Mambo vipi mwana SNS popote pale ulipo, hii ni 2022 so far mpaka sasa hivi 2022, yapi ambayo yamejiri? Na kama ndo unaitazama hii episode ya pili na ufahamu kipindi hiki kinamaanisha nini, maana yake ni kwamba tunaangalia katika miezi yote ambayo mpaka sasa hivi tuliofikia, hii ikiwa ni Oktoba, tutaenda mpaka Disemba by the way. Wasanii mbalimbali, mastaa wa hapa Tanzania na wengine wa nje ambao Tanzania ni wamekuwa wakiongelewa sana, tunawaangalia katika hiyo miezi ya iliyopita hadi sasa, so far walichokifanya katika kipindi cha miezi hiyo, au sio? So katika episode ya kwanza tulikuwa na VANESSA MDEE na mgeni alikuwa ni GRAYSON GIDEON kutoka East Africa Radio. Kama hujatazama hiyo episode, na kuwekea link kwenye description ya video hii ama interview ama show hii. Leo episode ya pili, mgeni wetu ni DINNY NASSORO. Kama kawaida, of course, niko na Chris Favors. Chris, nataka wewe ndio umtambulishe Dini vizuri.
Anyway, DINNY NASSORO, mtoto wa Afande, au sio bwana?
Yeah.
Kwanza kwa nini unajiita mtoto wa Afande? Babako ni Afande kweli?
Yeah.
Ah.
Mtoto wa Fande huyu.
Babangu ni afande.
Okay.
Lindi, bado uko Lindi?
Sasa fariki
Oh, pole bana. Ilikuwa lakini sio zamani, ilikuwa ni recent.
Na nakumbuka of course mambo ya msiba nakumbuka. Msiba mwaka juzi.
2020. Yeah, yeah, miaka 2020 mwezi wa 5.
Okay, miaka miwili sasa hivi. Okay.
Yeah.
Okay. Kwa anaitwa DINNY NASSORO, mtoto wa Afande.
Kwa hiyo bado naendelea kujiita mtoto wa afande.
Mtoto wa Afande, yeye kabadilika hiyo.
Yeah.
Uko poa lakini.
Lakini kingine Dini, wewe ni mapacha eh?
Yeah, niko poa. Yeah, tulikuwa pacha.
Okay, na pacha wako alifariki. Alikuwa kiume au kike?
Alishafariki, yeah. Wa kike.
Okay. Mlikuwa mnafanana ama?
Yeah, tulikuwa tunafanana. Ila yeye alikuwa na kama wewe, dimples.
Dimples.
Yeah.
Okay.
Karibu sana bwana Dini. This is the second time, unajua mara ya kwanza tulikutana na Dini kwenye show 6 kwa 6.
Asante, asante sana.
Nilimuitaga mimi akaniambia mambo mengi sana, of course tulikuwa tuna
Ah.
Alafu nilikuwa mtoto kipindi kile bana.
unakumbuka?
Ah, sitaki.
Mtoto kivipi yani?
Kwa hiyo sasa hivi unaona umekua.
Yaani nisingeweza kuongea sasa hivi, nisingeweza kuongea vile ninavyoongea.
Bado unampenda FA ama ameisha?
Aliongea hivyo.
Ni wa mtu yule.
Interesting sana. Du, bana si mchezo. So DINNY NASSORO ni kutoka Dizzim FM, no, kutoka Dizzim Online.
Yeah.
Yeah.
Lakini sasa hivi wana radio inaitwa Mjini FM.
Mjini FM, yeah.
Okay, inaendaje sasa hivi? Wewe una show pale?
Yeah, na show na niko na segment nyingi sana pale. Show nyingi sana kama tatu hivi.
Hebu tukupe fursa uiuze Mjini FM ili watu waijue inapatikana wapi na ikoje.
Okay, Mjini FM inapatikana Zanzibar sasa hivi, lakini pia tunasikika makao makuu, headquarter iko Zanzibar, lakini Da pia tunasikika Da, tunasikika Zanzibar, Da yote, Zanzibar yote.
Okay.
Ya, na tayari kuna watangazaji tayari tunafanya show kama kawaida, kipindi cha asubuhi. Kwa ya vipindi tayari, lakini nafikiri siku si nyingi ndio itatambulishwa rasmi na watu wataijua zaidi, lakini tayari vipindi vinaanza kwenda hewani na tunapatikana kupitia 92.5. Ya, kwa hiyo muda wowote, saa yoyote tuna vipindi, madiji yako vizuri na vipindi pia viko vizuri kwa sababu tuna watangazaji wakubwa kina Jimmy Kabwe pale, kuna kina Soggy Doggy na mimi pia niko pale. Kwa hiyo ya ni redio ambayo hutochoka kuisikiliza kuanzia vipindi na mpaka watangazaji, lakini mpaka madiji ambao wako pale.
Mpaka watangazaji.
Na tumekuja kitofauti zaidi. Unajua kuna redio nyingi sana, lakini yes, tumejipanga kwa
Yeah. Ushindani ni mkubwa. Sijui mmejipangaje? Kuna Mawasafi, Clouds, East Africa Radio, EFM, mmejipangaje?
yeah. Lakini sasa sisi tumeangalia, unajua tumeangalia vitu ambavyo wao wamevikosa, alafu sisi ndo tumetembea navyo sisi.
Okay.
Kwa hiyo ni redio ambayo hutochoka kuisikiliza.
Okay. Kila
Maisha ya radio na online tofauti ikoje? So far yanakutreat vipi?
Nilishakuwa na redio zamani, nilikuwa nafanya redio.
Okay.
Ya, kwa hiyo haijakuwa ngumu sana.
Mashujaa FM huyo.
Nilikuwa mashujaa.
Ah.
Na Sogi alikuwa bosi wake.
Na Soge alikuwa bosi wangu, kwa sasa hivi kwa hamna shida yoyote. Sema sasa hivi niko tu busy sana tofauti na zamani, kwa sababu natakiwa niwepo Dizzim Online, natakiwa nipo Mjini FM.
Okay.
Kwa ya, lakini kila kitu kiko poa.
Kila la heri.
Inshallah.
Napenda unachofanya. Kwa wale ambao walikuwa wafahamu ni kwamba mi Dini tuliwahi kufanya kazi pamoja Dizzim Online, au sio?
Kabisa.
Kwa hiyo namfahamu vizuri mdogo wangu huyu, ana adabu, muoga huyu, asivurugwe.
Ah, sana. Yaani naogopa sana. Sana. Natamani uoga uishe, lakini sijui nafanyaje.
Lakini sawa, wanasema ni mwanamke anapokuwa muoga, anapokuwa na wasiwasi ni moja kati ya sifa. Mwanamke mkavu nini haipendezi, au sio?
Kweli kwa mtoto wa kike Unakuwa jasiri lakini kuna mipaka ya ujasiri wako, au sio?
Yeah.
Okay.
Yaani kuna namna hivi anahitaji support kutoka kwa mwanaume na nini, ndio maana hawa ni ubavu wetu.
Yeah. Kwa hiyo yeah.
Kwa hiyo hiyo weakness ya kuwa muoga na wasiwasi ni perfect.
Si ndio maana ukapata msaidizi, I mean wewe
Okay, sawa.
Yeah.
ukawa msaidizi, au sio bana? Kwa hiyo ukiwa muoga kuna mwanaume ambaye anatakiwa akupe assurance kwamba uko salama, uko safe.
Okay, sawa, sawa.
Au sio?
Yeah.
That's what's up. So, leo kwenye episode ya pili ya 2022 so far tunayemzungumzia ni Tanasha Donna. Tunaangalia katika kipindi chote cha mwaka 2022 kitu gani ambacho amekifanya. Tuanze na Januari 3. Na by the way hizi ni sisi zote hizi mara nyingi tunachokiongelea ni kile ambacho SNS tumekikava, kwa hiyo ile timeline tunayo vizuri kabisa. Januari 3 tulianza na story ya Omah Lay na Tanasha wakijivinjari kule Malindi, Kenya. Penzi likawa limenoga, lakini sasa hivi sioni ilikuwa nini sijui.
Ni kama imepotea. Nafikiri kipindi kile mwanzoni kabisa Omah Lay alivyokuja Kenya na ile baada ya kudhaniwa ama kuonekana kama wako pamoja, ndo kidogo ilizua maswali. Na ilizua maswali kwa sababu ya, kama unakumbuka vizuri, ndo kipindi kile Tanasha na habari zake na Diamond ndo kama zinafifia hivi, yani inaonekana ni mtu ambaye ameamua kuanza maisha mapya, haya maswala ya huku kama anaanza kuyasahau na nini. Na safari za Tanasha pia kwenda Nigeria nadhani kidogo zili connect pale kuleta maswali. Kama unakumbuka vizuri, kuna kipindi alishaenda sana Nigeria.
Yeah.
Kwenye moja interview akazungumza ilikuwa ni masuala ya kazi sio na nini. Kwa hiyo baada ya kuona ile ni kama ikawafanya watu wengi waamini kwamba maybe kuna kitu kinaendelea kati yake na Omah Lay. So maybe iliisha kimya kimya ama.
Lakini kwa kipindi kile niliwahi pia kufanya naye interview wakati yupo kule Nigeria.
Nani? Tanasha.
Tanasha ya ni kama kawaida.
Okay. Kipindi Marafiki.
Nilifanya naye interview akaniambia kwanza alikuwa amefikia apartment, lakini akaniambia kwamba alienda zaidi kwa ajili ya kuandaa album.
Okay.
Sasa sikufuatilia sana, sijui kama album ilitoka vile.
Kuna wakati aliahidi kwamba kila mwezi atakuwa anatoa wimbo.
Album hajatoa bado.
Album hajatoa.
Album hajatoa,
Hajatoa.
Yes, nakumbuka kama aliniambia vitu kama hivyo, anaandaa album, yuko busy sana na vitu kama hivyo.
lakini
Kwa kuhusiana na kipindi chenyewe nilimuuliza pia kama yupo kwenye mahusiano na akasema kwamba hayupo.
Okay.
Akakanusha.
Akasema hayupo. Ndo nafikiri labda tu kwa vile labda alikuwa washikaji, lakini kwa hiyo alipofika pale nani Omah Lay, Omah Lay alipofika kule labda akahitaji tu
Omah Lay. Yeah.
Ah, company, yes.
company
Unajua iko hivi ilivyozoeleka kwa mazingira ya kisanii ama kiumaarufu, kumwona mtoto wa kiume na mtoto wa kike wako karibu, kitu cha kwanza ambacho huwa kina click kwa watu wengi ni mahusiano,
Yeah.
ya
sio kingine. Kwa hiyo inawezekana kama unavyosema maybe Omah Lay, unajua Kenya sio mwenyeji, au sio? Na kipindi kile Omah Lay ndo wa moto moto anaanza tu kutoka yani, au sio?
moto moto
Sasa una mtu ambaye unamjua, kwa nini usipate company?
Yeah.
Inawezekana pia ilikuwa ni kama company na vitu
company.
Na by the way hiyo ilianza, walikuwa na show Juba pamoja.
vingine, ila watu yeah.
Ule ushikaji ukaanza, yani Omah Lay alikuwa ndio msanii mkubwa, alafu wanamsindikiza akawa ni Tanasha. Kwa hiyo ule ukaribu ulianzia hapo, ndo yakaja haya ya Mombasa na nini.
Yeah.
Lakini sasa hivi naona kama vile hamna kitu.
Nafikiri ndo sababu pia ya kuona kwamba yeah.
Na tulitegemea labda kungekuwa kuna collab na nini.
Labda hauna unajua urafiki kama hauna sababu huwezi kudumu, eh?
Yeah.
Labda urafiki wao haukuwa na sababu ndio maana umeshindwa kudumu.
Okay.
Yeah, nafikiri hivyo.
Haya. So kipindi hicho bata liliendelea, tulikuwa tunamuona Tanasha yuko baharini ana ski yale mapikipiki ya majini na nini na zile na kipindi hicho ndio ile yuko kuonesha body lake, bikini.
Yes, na ndio kipindi kile inazungumziwa kwamba amefanya surgery sijui.
Yeah.
Yeah, ni kipindi kile nafikiri. Alikuwa na nafasi kubwa sana kwenye mitandao, lakini naona kama kuitumia sawa kwa kipindi kile.
Lakini unaamini kwamba akafanya surgery?
Kwenye ile interview yako si alisema?
Alisema amefanya surgery ndio.
Akasema akafanya.
Yeah.
Yeah, amefanya.
Okay.
Alisema.
Amefanya surgery. Sasa na kipindi kile ndo ambacho yani nataka kusema kwamba kile kipindi ambacho alikuwa na moto sana hakukitumia vizuri, sijui niweze kusema hivyo. Tulitegemea labda kipindi angeachia album kipindi kile na kila kitu, lakini ulikuwa
Upepo ulikuwepo kwake yani.
Ulikuwepo kwake, lakini
kwake upepo
Yeah.
hiki ambacho nataka kukisema tutakiongea mwisho kabisa, kinahusiana na dini, lakini kinahusiana na hiki ambacho amekisema kwamba yeye amekuwa akisema anataka kufocus kwenye art, kwenye sanaa, kwenye nini, ama mambo mengine madogo madogo hataki.
akutumia. Okay. Hataki.
Yeah.
Kwa hiyo tusimalize sasa hivi kwa sababu ina utamu sana na inamuhusu dini, na ndio maana yuko hapa. Okay, so Januari 16 Tanasha na Hamisa wakakutana bwana kwa mara ya kwanza, na walikutana Nairobi.
Yeah.
Hamisa alikwenda kule, picha wakapiga, wakawasifiana you're beautiful na nini.
Ilikuwa ni moment ambayo ilikuwa inatazamiwa kwa sababu walikuwa washasema, walikuwa wana post, wanakomentiana "you look beautiful" na nini, lakini kukutanisha baby mamas, kukutana na baby mamas wa Diamond ni kitu ambacho kilikuwa ni kikubwa sana na ule upendo ulionekana.
Yeah.
Unajua kwa kawaida kawaida ukiangalia kitu ambacho mimi huwa nadhani kiliwafanya wakawa karibu. Unajua Diamond ana Zari, si ndio? Tanasha, Hamisa. Au sio bwana?
Yeah.
Kwa nini ushawahi kujiuliza kwa nini Hamisa na Tanasha wako karibu? Ushawahi kufikiria hiyo? Kwa nini?
Mi hamna, labda tusanue, tufungue.
DINNY, ushawahi kufikiria? No, just tu kwa mawazo ya kawaida, ushawahi kufikiria kwa nini labda Tanasha hakuwa karibu na Zari na akawa karibu na Hamisa?
Kwa sababu mimi ninavyoona Zari amejiweka ni mtu fulani hivi. Yaani yes, hataki mazoea.
Class fulani hivi ambayo hataki mazoea.
Hiko ndio kitu ambacho mimi nime.
Sasa kitu ambacho mimi nakifikiria ni kwamba unajua ukiangalia kiuhalisia Diamond hata kipindi kile alivyokuwa ametofautiana na Zari, baada ya kuja kupatana akawa kama yuko close sana na Zari. Yaani ukifikiria kwa haraka haraka mtu gani ambaye unaweza ukasema ukakaa na Diamond ukapiga story vibe na nini, utamfikiria Zari, au sio? Kwa hiyo ikifika point Tanasha na kwanza tu alivyoondoka kipindi kile kuachana na Diamond kurudi Kenya na nini, hayakuondoka vizuri. Hamisa naye Mobeto, mbali na kuwa anasema Diamond huwa ana play part kwenye malezi, lakini bado unaona sio ile full, yani kama inaonekana kama wako close kihivyo na nini. Nazo historia zinafanana, au sio? Kuachana kwao kuwa kuzuri. So nafikiri walijikuta kwenye point ya kwamba wako wapweke, au sio? Sisi kama sisi, white join, white fadijiane. Wakati mwingine tena wanafanya kitu kile kile, wote wanafanya music, au sio? So nafikiri ndio kitu ambacho kiliwafanya wakapata hata hiyo nguvu ya kuwasiliana na nini. Hakuna mtu wa kumvimbia mwenzie kwa sababu wote wanajua nao katika nafasi moja. Na ndio ikapelekea yale ambayo tuliona wametafutana kipindi kile, wakawa wanapostiana pia na
Lakini
Yeah.
nini. Finally wakaja kuonana Kenya na nini.
niliwahi kusikia kama tangia zamani walikuwa kama na ukaribu zamani.
Ah, kabla ya yote haya.
Okay.
Kabla ya yote niliwahi kusikia iko.
Okay.
Kwa wao kurudi tena kuwa marafiki ni kitu ambacho mimi nilikifikiria. Kama kweli zamani walikuwa na huo ukaribu ambao ni yes, ambao kwa sababu mtu ambaye labda alikuwa anawafanya wasiwe tena karibu ndo kila mtu ametoka kwenye maisha yake, si ndio?
Ulikitarajia? Okay.
Kwa hiyo nikaona kwamba kuna uwezekano wa kurudi.
Lile voko lako lile nataka tulipate fully, eh?
Yes, ndo nasema kwamba tangia zamani nilisikia kama ni walishawahi kuwa washikaji.
Okay, okay.
Ya, na walikuwa wanalaikiana na vitu kama hivyo. Kwa hiyo mtu ambaye alikuja kwenye maisha yao labda akawafanya kila mtu awe mbali na mwenzie, ametoka, labda ndo imewafanya warudi tena hivyo. Lakini mimi niliwahi kusikia kwamba zamani waliwahi kuwa kwenye urafiki.
Ah, okay.
Lakini kingine kwa Hamisa, unajua Hamisa kwa Diamond hakuwahi kuwa official, eh?
Yeah.
Alikuwa ni mwanamke yule ambaye yuko nyuma mpaka yakaja mtoto akazaliwa ndo tukajua, okay, tukaconfirm zile rumors kwamba alikuwa na uhusiano. Kwa hiyo kwa Hamisa yeye Diamond hakuwa na yani hakuwa na mtreat kama mali yake kihivyo. Kwa hiyo mtu yeyote ambaye alikuwa naye hawezi kujenga uadui, labda tu kama ilivyokuwa kwa Zari, kwa sababu Zari alimjengea uadui, yani Zari ndo alimfanya Hamisa kuwa adui, kwa hiyo lazima akae naye mbali.
Wajue.
Lakini kwa Tanasha yeye hakuwa na sababu ya kumchukia kwa sababu alikuja katika kipindi ambacho ameshaachana na Zari, lakini pia yeye na Hamisa washamaliza hata yale ya chini kwa chini. Kwa hiyo hakuwa na kitu cha kujenga hard feeling kwao katikati yao.
Alafu pia mimi Hamisa ni nafahamiana naye, yani ni rafiki. Hamisa sio mgomvi. Yani Hamisa ni yule mtu ambaye anapenda sana kutafuta amani. Yani ni anasema mimi napenda sana amani. Yani hata kama tusiongee lakini tu yani mioyo yetu iwe na amani tu, yani tusiwe na chuki, tusiwe na nini.
Okay.
Kwa hiyo ni mtu ambaye anaweza akakufanya Sky awe na amani na wewe hata kama mtu kwa washikaji tena, lakini amani ndo kitu ambacho Hamisa anakipenda.
Okay.
Kwa hata kwa hili pengine alikuwa tu anataka kuwa na amani na nani
Tanasha.
Tanasha.
Tanasha. Pengine hata kwa Zari pia alishajaribu mara kujaribu kutaka kuwa na amani naye.
Okay.
Ila kwa kile chuma hapana.
Ile chuma kile.
Sasa ndio hapo sasa. Lakini Hamisa ni mtu ambaye anapenda sana amani. Sana sana sana, yani sana. Yani yeye yuko tayari hata aonekane yuko chini nini, lakini mwisho wa siku kuwe na amani, kusiwe na maugomvi.
Yeah. Speaking of amani, nakumbuka pia Hamisa amekuwa akimzungumzia Wema mara kadhaa. Pale inakuwa inaonekana kuwa kuna shida baina yao.
Yeah.
Kuna moja interview alishaweka wazi kwamba Wema kwake ni role model, amekuwa akimwangalia na anatamani sana, alikuwa anatamani kuwa kama yeye.
Yeah.
And finally sasa hivi ni maarufu na nini. Lakini ukiangalia kwa picha iliyopo, Yaani kama kuna shida ipo hiyo na watu wanaizungumza, wanaitengeneza kwa mtandao. Kama unakumbuka vizuri siku amefikisha followers milioni 10 Instagram.
Yeah.
Alichokiandika ilikuwa ni kama dongo direct kwa Hamisa. Ilitafsiriwa hivyo kwa sababu yeah, kutokana na kile ambacho alikiandika.
Watu walitafsiri. Yeah.
Unajua maneno yalikuwa mengi sana. Wema amekuwa kwa muda mrefu, lakini angalia sasa hivi Hamisa kaja, ni mdogo kwake. Kamfikia mafanikio pia na nini, unaelewa. Sasa vipimo kama hivyo sometimes huwa vinatengeneza ugomvi kwa watu kuona kama okay, huyu kumbe hataki kuwa naye karibu. Lakini ukimwangalia kwa Hamisa alivyokuwa anazungumza ni mtu ambaye maybe yeye hataki, kama unavyosema, hana noma, yani haoni kama nini ni shida, au sio?
Yaani hatakagi ugomvi Hamisa.
Yeah.
Yeah. Kwa hata hiyo ya kwenda huko pia haikuwa hata shida, hata Tanasha niko huku tuongee. Yeah. Iko hivyo.
Walisema watawakutanisha watoto wao, tunasubiri hiyo siku.
Yeah.
Family reunion.
Dylan na nani na NJ wacheze pamoja. Kingine nachokiwaza guys, unadhani Diamond anaweza akawezesha kuwakutanisha baby mamas wote wakala dinner ama lunch pamoja kama Didi ambavyo aliwahi kufanya kuna sikukuu moja? Unaiona hiyo dini ikitokea?
Yeah, mimi nafikiri moja ya vitu ambavyo Diamond anatamani ni kuwakutanisha watoto wake wote, tena wakiwa bado wana umri mdogo kama hivi. Nafikiri iko kitu anakitamani sana Diamond. Sema labda kuna upande tu mmoja huu labda.
Upande wa South kule pagumu kule.
Yeah, lakini nafikiri anatamani na itatokea tu, itatokea kwa sababu watoto wake wote wanajulikana, si ndio?
Yeah.
Kwa hiyo anatamani sana, nafikiri na itafika tu. Mwisho wa siku yeye ni baba.
Tutapiga views sana siku hiyo ikifika.
Mimi nafikiri unajua mwenye power ya kufanya hicho kitu kitokee ni Diamond peke yake.
Ni Diamond peke yake.
Yeah.
Yeah.
So wao kama wa baby mamas. Ila yeye,
Pamoja na kuwa na hiyo power, kwa Zari hawezi mcontrol katika hilo.
you never know, unajua.
Yaani hawezi kumfanya Zari akae meza moja na Hamisa na Tanasha. That will never happen.
Okay, unajua kwa nini?
Kuwakutanisha hivyo. Mimi nilijua kuwakutanisha watoto, lakini hivyo Zari.
Inawezekana. Unajua kwa nini? Kwa nini? Sijui Diamond mimi naamini ana power kwa Zari. Yaani hata kama Zari sasa hivi ana maisha yake, anajifanyaga sijui na nini, lakini bado still anamsikiliza Diamond. Yaani ukiangalia hata wakikutana na nini zile moment zao za pamoja, inaonekana bado na ile respect kwa Diamond. Kwa hiyo itategemea Diamond mwenyewe amekwenda kwa sababu gani? Kwa nini unataka tukutane? Sasa maelezo yake nadhani ndio ataweza kusababisha iwezekane ama isiwezekane.
Lakini yes, lakini pia inawezekana kwa sababu leo hii Zari akikataa ataonekana kama anamtaka bado Diamond.
That's what I think.
Kwa hiyo katika kufanya kila kitu kiko sawa, anaweza akakubali.
Yeah, kwa sababu there's no big deal. Yaani kuna shida gani yani? What's the problem?
Nataka tu
Ingawa sasa just imagine tungekuwa labda tuna reality show kama ilivyo ile ya kwao Diamond na
Wakutane Tandale.
yeah.
kina Zari ile ya South Africa. Wakakutana mamas kwenye show moja. Imagine dramas ambazo zitakuwepo humo ndani.
Itakuwa noma.
Noma sana.
Itakuwa noma. Lakini kuna watu wanalinda brand zao kama Hamisa sasa hivi, hiyo vitu ngumu sana.
Hamisa hapana.
Ngumu mno. Na ukiangalia ndio hivyo kama amejiondoa sana kwenye hiyo.
Hamisa.
Nataka nikuulize wewe mwana SNS unatazama sasa hivi, unadhani kinawezekana? Tumeuliza hivyo kwa sababu Didi amewahi kukutanisha baby mamas wote wakakaa meza moja wakala chakula kitamu pamoja. Je, Diamond anaweza kumkalisha Tanasha, Zari na Hamisa meza moja alafu ikawawepo amani?
Zari.
Nataka nikuulize wewe kama inawezekana. Twende na timeline. Ilikuwa ni March 13 kupitia Twitter Tanasha aliandika hivi: ukiona anajiaibisha kwa kumng'ang'ania mwanaume ni zabue kibao. Mimi nikawa nahisi kama kuna kitu kimetokea hapa, kuna mwanaume labda alihisi atamshobokea ama labda walikosana akahisi atambembeleza na nini. Nahisi kama ilikuwa moment fulani hivi ile ambayo wanawake wanasema all men are dogs.
Wanaume wote mbwa. Anyway, sijui tunajaribu kuwaza ama kuwashumu. Kama mnakumbuka vizuri kwenye interview za Tanasha alivyokuwa akimzungumzia Diamond kuhusiana na malezi, ni kama Diamond alisusa hivi, au sio?
Yeah. Mwanzoni mwanzoni kule.
Mwanzoni mwanzoni huko.
Yeah.
Na yeye kwenye hizo interview akawa anaongea ni kwamba mimi no matter what, yani sihitaji hivyo msaada wake. Mimi naweza nikamlea mtoto mwenyewe kwenye interview ambazo amefanya fanya Kenya. Sasa unajua inakupa mawazo mengi sana kufikiria hii ilikuwa anaandikiwa nani? Ni Diamond anaandikiwa ama anamzungumzia ex wake, ama tu ilikuwa ni vibes za siku hiyo na nini?
Ama aliamua tuongee.
Unajua sometimes tena mastaa wanaamua tu kuchangamsha genge huko mtandaoni.
Yeah.
Mtu leo ameamka na mood mbaya labda. Labda kuna mahusiano mengine yaliingia hapo katikati yakamchekesha na nini, labda tulikuwa hatuyajui, hakuyaweka wazi.
Yeah.
So akamtuma kuandika hicho ambacho alikiandika. Kwa hiyo inafikirisha kidogo kujua nani alikuwa anazungumza ama alikuwa analenga nini.
Lakini Tanasha ana kama kaigo fulani anako nafikiri.
Lakini yeah. Mzuri sana. Lakini pia mi nafikiri ameiongea, yani kwa sababu kitu chochote ambacho unakiposti mtu kwa namna yote lazima kinakuhusu wewe mwenyewe, si ndio?
Kabisa.
Kwa hata kama ameshindwa kumlenga mwanaume gani, lakini amezungumzia yeye kama yeye, tusitegemee kwamba atakuja kumuomba msamaha labda ex wake yoyote na nini. Kwa hiyo nafikiri tu aliongea kuhusu yeye mwenyewe na maex zake pia wote ambao sisi tunawajua. Tusitegemee kwamba itatokea siku labda ataomba msamaha, atajifanya yuko chini,
Kama atakaza sababu anaijua thamani yake.
atakaza. Ya, vizuri sana.
Okay, Tanasha huyu ilikuwa sasa hii hapa June 10, Diamond Platnumz alienda kumsalimia Naseeb Junior na tuliona zile video picha. Wakati huo Tanasha alikuwa na Nigeria. Kwa hiyo hawakuweza kukutana, lakini alirepost picha ambayo Diamond aliweka akiwa na Naseeb Junior. Lakini hii hapa ikawa imetupa ujumbe ama ishara kwamba mambo ni mazuri katika co-parenting, kulea pamoja.
Mambo ni mazuri. Ya, nakumbuka, ya, nakumbuka.
Hawana noma, si ndio? Yeah.
Nakumbuka pia unakumbuka eh? Zile video Nasibu yule mtoto Naseeb Junior
Yeah.
Naseeb Junior NJ.
ana msnap yupo kwenye gari na nini vitu kama hivyo.
Yeah.
Ndio sasa tukajua kwamba kumbe sasa hivi Tanasha na Diamond wako sawa, unakumbuka?
Yeah.
Yeah, so ni kitu kizuri nafikiri.
Ilikuwa ishara nzuri.
Sana.
Yeah.
Na hii ni moja kati ya story ambayo ilipata views sana. Nimeangalia ipata laki na kitu.
Oh.
Na kama unakumbuka vizuri hata Mama Dangote naye kipindi hicho akawa comfortable sana kumpost NJ, Naseeb Junior, baada ya kuonekana kwamba mambo yako vizuri baina ya wazazi.
Lakini hiyo ilianza zamani.
No, walikuwa Mama Dangote tu peke yake, lakini baada ya pale tukaona akina Esma pia na nini, unajua.
Okay. Tom Kaka wanaita.
Yeah, afu hata Mama Dangote unajua zamani alikuwa anampost kinyonge, ila anapost lakini hakuna maelezo mengi sana. Ila baada ya pale no. DINNY, ukifuatilia vizuri ilikuwa sio kwamba ni anaisha anaposti, lakini unajua
Alikuwa afunguki.
kuna ile namna ambayo unajua hii post yani yuko comfortable kabisa kuiweka. Anampenda Naseeb Junior kwa sababu ameweka wazi hivyo kupitia mitandao na nini.
Yeah, sana.
Lakini sasa unajua tena kunapokuwa kuna msuguano baina ya wazazi, ye kama bibi ama kama mama, au sio, upendo wake hauwezi kufutika kwa mjukuu, lakini sasa ile kuja kuyamwaga huko kidogo kuna kipimo, lazima awe na kiasi. Ila baada ya pale unaona hata Mama Dangote naye kujiachia ma caption na nini, vitu kibao vinaonekana. So ilikuwa ni kitu kizuri.
Okay.
Yeah.
Tuende kwenye art ambayo alikuwa anaisisitiza kwenye Sekeseke na DINNY. Ilikuwa ni July. No, ilikuwa ni hapa naangalia timeline hapa. Ilikuwa ni Julai 18 aliachia video ya Maradona. Mimi nimependa aina ya, nilipenda title ya hii Maradona. Yaani jina lake limo ndani, lakini pia amemtaja legend katika soka Maradona. Kwa hiyo ni namna fulani ya kujisifia, lakini katika mtindo huu wa kwa sababu ni uimbaji. Huko mbele tutaongelea ngoma yake ambayo ni ya hip hop, lakini hapa aliimba kama kawaida na NJ katika video alikuwemo mwanzoni pale tunamuona.
Alikuwepo.
Kwa hiyo it's a family thing. Nataka niwaulize ukuaji kimuziki, naanze na wewe DINNY, ukuaji kimuziki wa Tanasha na alivyoanza mwaka huu unaonaje? Unaona anaendelea kuwa mwanamuziki mzuri?
Tanasha ni mwanamuziki mzuri, ana sauti nzuri, ana kila kitu, lakini kwa mwaka huu amefanya jitihada kubwa sana. Mimi naamini sana kwenye jitihada. Kwa hiyo kwenye kipimo cha jitihada Tanasha amefanya jitihada kubwa sana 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 kuhakikisha anafikia lengo. Lakini nafikiri sio kila jitihada lazima zizae matunda. Unaweza ukafanya jitihada kubwa lakini zisizae matunda. Nafikiri kwa mwaka huu matunda hayajatoka kama jitihada, yani jitihada alizozifanya na matunda ambayo mimi nikiangalia naona kama ni tofauti. Jitihada ni kubwa lakini matunda kama ni madogo kidogo. Pengine labda mwakani jitihada alizozifanya mwaka huu labda mwakani ndio matunda yataonekana. Lakini kwa mwaka huu Tanasha, kwa upande wangu mimi nimeona kwenye jitihada 100% nimempa.
Lakini anachokipata unahisi hakistahili jitihada yake.
Lakini yes, akistahili jitihada zake.
Yeah.
Ya, kwa hiyo sasa sijui hapo niwekaje.
Okay. Kabla hujaenda Chris, kabla hujasema, labda nikusaidie kidogo hapo. Nadhani pengine hii ndio ilimfanya August Mosi akasema kwamba tasnia ya muziki Afrika Mashariki ni feki. Yaani ilikuwa kama yuko disappointed hivi. Yaani anafanya makubwa lakini kama watu
Makubwa. Hawaelewi.
Kama hawaoni.
hawaelewi yani.
Hawaoni, haya.
I think inabidi tumkumbushe Tanasha kitu ambacho kimemfanya kuwa maarufu Ni mahusiano yake na Diamond, East Africa na nini, watu wakamjua. Na asilimia kubwa ya mashabiki wanaomfuatilia ama waliomwaminisha kwamba like anaweza kafanya vitu vikasapotiwa vikaenda, asilimia kubwa wanatoka Tanzania. Hata kama Kenya wapo, lakini kwa kiasi kikubwa sana Tanzania wanatoka, na nchi nyingine pia ambao ni mashabiki wa Diamond. Sasa kuvunjika ama kukatika kwa connection yake na story za huku Tanzania, Diamond, familia ile kiujumla, taratibu viliendelea kumdidimiza na kufanya watu wengi ni kama wana lose interest hivi ya kuendelea kumfuatilia na nini. Watu wako hivi, yani as long as una drama, as long as uko unajihusisha na watu wenye nguvu, basi watasupport jambo lako no matter what. Wataangalia nyimbo, views pia tulikuwa tunaona milioni kwa Tanasha ilikuwa so issue yani.
Yeah.
Kwa easy kabisa.
Yani unakuta masaa mangapi tu siku moja kashapata milioni, milioni ngapi zinasogea. Lakini baada ya kupungua kwa hiyo connection kati yake na matukio ya huku Tanzania, ni kama wabongo nao wameanza kumsahau, yani hawako serious kumfuatilia zaidi tu, labda wanasubiri vibaya vitokee. Likifanyika baya, unajua baya wale linasambaa haraka kuliko zuri eh.
Yeah.
Kwa hiyo ndo utaona kwamba oh, kumbe Tanasha hivi na watu wako serious wanamfuatilia na vitu vingine. Kwa nafikiri amekuwa disappointed kwa sababu aliamini hiyo kwamba amepata watu wa kudumu ambao labda atakuwepo nao watamsupport kwenye muziki. Kama unakumbuka mwanzoni movement zilikuwa nyingi sana, EP, hata Instagram yake mara nyingi sana anazungumza kuhusu muziki.
Ilikuwa yes.
Lakini naona kadri siku zinavyozidi kwenda, naona speed naye pia hata kama anafanya lakini sio kwa ukubwa ule ambao alikuwa anafanya zamani. Na yote hii kwa sababu kama unavyosema aliandika mwenyewe industry iko fake. It's fake kweli kwa sababu ya ataiona hiyo fake kwa sababu mashabiki, aina mashabiki ambao aliwapata hawakumjua ama hawakumfuata kwa sababu ya muziki, au sio?
Yeah, kweli.
Walimfuata kwa sababu ni
Ya kitu fulani.
mwanamke wa mtu ambaye wanamshabikia.
Yeah.
Unanielewa? Sasa inapotokea ameondoka kwenye maisha ya yule mtu, hawezi tena kuendelea kumfuatilia. Ndio maana kuna siku mkasema kwamba dishi la Zari ni kama lipo Tanzania.
Liko Bongo.
Zari anaijua hii game vizuri. Na ndio maana hawezi ukaona Zari amepoteza nguvu kwenye mtandao, kwa sababu atatulia, lakini baada ya muda analiamsha tena.
Yeah, kweli.
Utakuta labda anagombana na watu huko Tanzania, ataleta drama tu na vitu fulani, sometimes anawachamba mashabiki zake na nini. Yote hiyo anaelewa kwa sababu hawa ndo watu asilimia kubwa wanaomfuatilia.
Ndio waliomkuza, waliompa umaarufu.
Yes, ndo waliomkuza kabisa.
Kwa Tanasha tuweze kusema kwamba amekosea kudili na sisi ama?
Yeah.
Nafikiri kitu ambacho amesahau ni kwamba yani aliamini kwamba ana hiyo fan base ipo tu, imekuja kwa sababu ni Tanasha, lakini fan base ilikuwepo kwa sababu ya connection yake na Diamond. Kwa ile connection kama itakufa na ikipotea kabisa, basi nguvu zitakayobaki ni wale sasa ambao walimfuata zamani kwa sababu ya mahusiano, baadaye wakaja kumpenda kwa sababu ya muziki. Ndio hao ambao wataendelea kumsupport.
Lakini unajua kingine Tanasha, unajua Tanasha sio mtu wa mitandao tangia zamani. Yaani Tanasha alikuwa kawaida sana. Kwa hiyo sasa hivi hawezi, mimi nafikiri hawezi ama sijui hajui cha kufanya. Kwa sababu ni kitu ambacho yes, yani tangia zamani sio mtu wa mitandao.
Nafikiri hapo ndo kosa alilofanya hilo.
Kama unakumbuka hata kipindi kile anaanza mahusiano na Diamond, Diamond alikuwa anaposti sana kuhusu Tanasha, tofauti na mwenyewe Tanasha.
Yeah.
Kwa hiyo alikuwa bado hajajua, si ndio? Kwa hiyo nafikiri ni kuto sijui kuto ku.
Hakuimaster game vizuri.
Yes.
Yes.
Hiyo topic tutaizungumza sana hapa juu kwa sababu ndio itakuwa inahusiana na hiyo. Kwa sasa tusalie kwenye muziki. Amekuja kuachia, hii ilikuwa ni August 19, aliachia video ya ngoma yake Kama, ambao ame rap, yuko na Baraka Jacuzzi rafiki yake. Mimi nimeipenda hii ngoma kikweli. Naona wengi walimpongeza, kina Rayvanny, kina Masauti, kina nini. I like this song.
Unajua ni wimbo mzuri sana. Alafu ukiangalia pia chemistry ya Tanasha na Baraka ni noma sana.
Yeah.
Yaani kama unavyosema wale washikaji muda mrefu sana. Unajua Tanasha mara nyingi Baraka Jacuzzi kwenye party wako pamoja, yani wanaalikana kwenye mambo mengi sana. Yaani ilikuwa kuna muda yani usingekuwa unajua kama ni marafiki ungehisi ni wapenzi. Yaani kwa namna ambavyo wanaishi. Baraka Jacuzzi yuko comfortable sana kwa Tanasha. Tanasha pia yuko comfortable kwa jamaa. Yaani wamejiachia sana. Sasa inapotokea watu wawili mna chemistry kama ile kubwa, mnafanya kazi, obviously mtatoa kitu kizuri tu.
Yeah.
Lakini pia tusahau Tanasha, mimi nimeanza kufahamu uwezo wa Tanasha kwenye muziki nadhani before hata kujitambulisha rasmi kama anaimba. Kuna wimbo mmoja ameimba na Nviiri the Storyteller, bonge moja ya ngoma kali sana.
Yeah, mzuri sana ule. Alafu aliufutaga tu from nowhere. Mzuri sana ule.
Aliufuta, yes. Mimi sema nilibahatika kudownload kwa sababu ni wimbo ambao nilikuwa naupenda, nimeusikiliza mara nyingi sana. So nilishaanza kuona uwezo wake na nini. Anaelewa na anabadilika pia, unaelewa. Anaweza kufanya chochote kile kwenye muziki. Ndio kitu ambacho nafikiri amebarikiwa. So nadhani ni miongoni mwa project zake kali sana ambazo amewahi kuzifanya tangu aingie kwenye muziki rasmi.
Yeah. Kingine amefanya movie na D'banj na masta wengine inaitwa Symphony. Sijaiona mimi.
Mi pia sijaiona.
Kwa wale ambao wameitazama tuambie ni movie ikoje. Lakini nahisi amefanya vizuri kwa sababu hata yeye mwenyewe alikuwa excited sana katika kuitambulisha na kuiongelea. Sasa hapo ndipo ambapo Dini anakuja. Dini bwana alimchokoza Tanasha. Tanasha akakasirika. Sasa story yenyewe hajamtaja Dini. Ilikuwa ni kwamba wakati huu wa hii movie ya Symphony imetoka, amefanya launch Nairobi na nini. Sasa akahojiwa na okay, hii ilikuwa ni baada aliongelea kwenye interview mara ya pili, lakini kwenye kupitia Insta story akalalamika kwamba kuna blogger Tanzania ambaye amekuwa akimsumbua muda mrefu sana, hatimaye akakubali kufanya na interview, kamhoji kuhusu masuala ya muziki, movie na nini, surgery.
Surgery.
Alafu sasa ile ya surgery ya mwisho ndio akatoka nayo hiyo kama heading na nini.
Kama headline.
Sasa ile ikamkera kwamba instead of hawa watu kufocus kwenye art, wana focus kwenye vitu ambavyo ni controversial na vitu kama hivyo. Kwa hiyo akakasirika sana, na nikampigia Dini nikamwambiaje, kwa sababu nilipoiona ile nikaenda YouTube nika Google nika search kwamba niangalie ni interview gani Tanasha kaifanya hivi karibuni hapa Tanzania. Nikaona kwamba amefanya na Dizzim Online. Namsikia mdogo wangu hapa anaongea naye, nikasema hapa hapa ile heading. Nikaangalia na kwenye Instagram ameshare pia, ametoka na ile angle ya surgery na nini. Kwa hiyo ile ilimkera sana na akawa amemchana Dini, lakini hakumtaja, ila nilijua ni yeye. Sasa Dini, mimi nataka utupe true story. Maka alisema ulikuwa unamsumbua sana, ilikuwaje?
Yeah, kwanza sio mara ya kwanza mimi Tanasha kumtumia maswali.
Okay.
Na mtumiaga na kweli nakuwa namsumbua sana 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 sana. Nampigia, nakata, najitambulisha karibia mara 10 mara ngapi. Kwa ananijibu, lakini hata hii pia mara mwisho nilimsumbua sana sana. Lakini nikiri kweli mimi lengo langu ni kuwa sana nilikuwa nataka kujua kuhusiana na surgery.
Yeah. Au mengine ya kumpoza tu.
Kiukweli. Yes, lakini kwa sababu unajua lazima mtu, yeah, nimekuwa tu mkweli.
Bora umekuwa mkweli.
Lazima uanzie mbali, si ndio? Lazima uanzie mbali.
Yeah.
Kwa mimi lengo langu kubwa nilikuwa nataka nione amekiri mwenyewe kabisa kwamba kweli nimefanya surgery na hivyo. Kwa yale mengine yote yalikuwepo tu kwa sababu nisingeweza kumtumia swali moja. Kwa ndio hivyo nilimsumbua sana kwa kweli, na mimi niseme ukweli lengo langu lilikuwa ni ile surgery, ndio ilikuwa lengo langu.
Surgery.
Ndio ilikuwa lengo langu. Kwa hata nilivyoipata pale alituma voice note nyingi sana, nyingi.
Okay.
Kwa nikaa na play nikiona hajataja na acha. Yaani nilipoona
Unasubiri kipande cha surgery.
alituma nyingi nyingi kwa sababu alikuwa kila swali hajajibu yote in full, yani hajajibu yote. Kwa hiyo alikuwa anajibu ile anaelezea. Kwa hiyo na play ile nikiona swali na iacha naenda kuplay nyingine. Kwa hivyo hivyo mpaka mwisho siku nikaifikia ile nikasema mimi ndo napataka hapa. Kwa ndo ikawa hivyo.
Lakini kwenye kuiweka uliziweka na yale maswali mengine, lakini ile ingine ndio kaiwekea heading.
Yote zote niliziweka. Ile ndo nikaenda nayo. Yes, ndo nikaenda nayo Insta, ndo nikaekea kichwa cha habari.
Okay. Wewe alikuambia chochote? Akwambia mbona umefanya hivi?
Yes, hata nilikuwa na message zake.
Tuone. Maake alikasirika sana, baadaye akamsifia Ayo kwamba ndio maana Millard anapendwa na nini.
Aikasirika sana. Ai, Meladayo ya. Anapa. Hii hapa, no?
Okay. So hii hapa ni conversation na Tanasha, iko online by the way. Okay. Yani Tanasha, kwani wewe ni muoga sana sasa hivi? Naambie nani anaweza kuhukumu kwa sababu ya title? I say sawa, tunabadilisha. Maana alianza kukuambia na title, alisema hello, watoe plus hii kwenye YouTube, hata hiyo title surely hamngeweza kuweka kitu yoyote nyingine.
Alianza hapa.
Yani I'm so disappointed, siamini hata. Kuna mtu amekuambia hivyo.
So mimi za kwangu hizi za blue na yuko online.
Ukamjibu yes. Sasa akamjibu Dini akamjibu, yani Tanasha, kwani wewe ni muoga sana hivi? Nani ambaye anaweza kuhukumu kwa sababu ya title? I say sawa, tunabadilisha maana Insta tayari tumetoa. Akamwambia mmenikosea heshima, it's nothing to do with kuwa muoga. Are you serious?
Kasirika, unaniomba interview, unanitumia maswali mengi kuhusu mziki, new movie ni kama ilikuwa trap for you, kama mtego.
Tego.
Na amekiri DINNY hapa. Okay. DINNY akasema lakini si nimekuambia sorry jamani, na tumetoa na tuna edit. Karudi. Halafu mnaenda kuandika title and talking to me about kuwa mwoga. If I type my name on YouTube, sitaki kuona ujinga za surgery and what not. My focus is the music and the questions ulinituma. Mbona mmeweka focus kwenye surgery? Like, are we serious? This has to do with respect, not kuwa mwoga. Kuwa mwoga wa nini sasa? Anyway, siongee tena, fanya mnavyotaka, bye.
Na sikumjibu tena.
Ulimkera eh?
Yani sasa nilikuwa natetemeka, nilikuwa naogopa, nilikuwa naogopa kwa sababu nilikuwa yani sikufikiria kama itakuwa hivyo, unajua eh?
Ulijisikiaje? Ulikuwa utetemeki wakati anakuambia hivi? Eh?
Yani sikufikiria kwa sababu nimesema mbona mimi nishafanya vitu vikubwa, yani hiki ni kitu gani?
Yeah.
Kwa sasa ikaa najikuta kila mtu sasa namuuliza, nasema hivi kweli nimekosea hivi.
Yeah, sure.
Bosi alichoniambia, bosi akaniambia usijibu chochote sasa hivi, acha. Kwa sababu hata ukizingatia Insta story yake hajakutaja wewe direct. Kwa hiyo acha kama ilivyo.
Okay.
Ya, lakini nilimkwaza sana Tanasha. Sana sana. Na nikamwomba msamaha.
Mwombe basi msamaha, mwombe basi.
Sorry Tanasha. Jamani sana Tanasha.
Okay, mimi nilimtetea DINNY.
Msamehe Tanasha. Ya sana.
Nikasema kwamba Tanasha yupo kwenye industry ambayo inaonekana kama haielewi vile. Yaani nilishangaa kwamba Tanasha anashangaa Dizim kutoka na engo ile. Kwa sababu hii ni showbiz industry. Focus kubwa ni kama haya mambo, surgery, mtoto, baby mama na nini na vitu kama hivyo. Kwa hiyo yani nashangaa kwamba yani kweli Tanasha hajui hiyo kwamba focus kubwa kwenye showbiz ni hayo mambo ambayo hayahusu art kabisa. Ndio maana anasema hivi kwamba the industry is fake, kwa sababu bado anaamini kwamba wale ambao wamemfollow they care so much about her art ama kuhusu sanaa yake. Ndio maana anakuwa disappointed. Yani nashangaa kwa nini anakuwa disappointed, kwa sababu hiyo iko wazi. Na naamini kabisa mastaa wengi wanaijua hii fact, wanaujua huu ukweli kwamba muziki sawa nafanya napendwa na nini, lakini watu wana focus zaidi kwenye maisha yangu binafsi na mambo kama haya.
Story.
Kwa hiyo nilikamtetea DINNY nikasema sisi tunapokuwa tunamhoji msanii hatufanyi interview ili zisiangaliwe, tunafanya interview ili ziangaliwe. Kwa hiyo ili iangaliwe unatoka na engo inayovutia zaidi, kwa sababu kama ungeandika engo kwa uliomhoji Tanasha azungumzia kuhusu mziki na movie yake, basi watu wachache sana wanaweza kupata click, unaona.
Movie. Buzz. Wachache sana. Yeah.
Lakini tuna as long as ni mambo ambayo ni ya ukweli, kwa sababu hiki ambacho ulichomuuliza na akakijibu si ni kweli, sio uongo, ni kweli na sio kitu kibaya, kwa sababu alifanya kwa sababu kitu ambacho alisema alifanya kwa sababu inamfanya feel comfortable.
Alikubali ndio kujiongeza kujiamini. Yeah.
Alisema hivyo mwenyewe kwenye ile interview. Kwa hiyo ni kitu ambacho alikifanya yeye mwenyewe. Kwa hiyo kuna ubaya gani mimi nikikuhoji ukanijibu hiko nikaamua kutoka na hiyo engo, alafu haya mambo mengine sio trap, sio mtego. Yamo angekuwa DINNY ameyaacha haya alafu akaweka tu kwenye hii, mbona hujaweka, tumeongea mengi umeweka hilo tu, ningeweza kuelewa.
Yes, kweli.
Kwa hiyo nilimtetea DINNY na nikasema hata kwenye comments za watu wengi sana walikuwa wanasema I think Tanasha hajui yupo kwenye industry gani. Kama leo hii haelewi kwamba haya mambo watu ndio wanapenda kuyasikia na tuko kwenye showbiz industry, basi inabidi ajievaluate kidogo na kujua yuko kwenye industry gani. Huyu tumwache kwanza, ataongea mwishoni. Chris, nataka wewe uongee kwako pia.
Okay, kuna kitu kimoja wanapenda kusema kwamba huwezi ukawa unataka uwe msafi tu alafu tegemee kufanikiwa kwenye industry kama hii, muziki, movie, whatever. Usafi kwa maana gani? Yani utegemee kwamba wewe siku zote uzungumzwe kwa mazuri tu. Nobody cares about it. Yaani kuna mtu atajali wewe leo hii, okay, muziki mpya, mashairi, na mashairi noma huyu jamaa.
Bonge ya biti.
Itakuwa noma afu imeishia hapo hapo. Unaelewa? Unabidi ugenerate stories. Inabidi wewe mtu wa kutengeneza stories. Na ni mfano mzuri kwa wasanii East Africa waliofanikiwa. Tutamtaja Diamond kwa sababu ndo yuko pale kwa numbers and everything, mafanikio na nini. Wasanii wengine hawa kina Alikiba, kina Harmonize, unakuta ni watu ambao hawakufanikiwa tu kwa sababu ya talent. Talent is not enough. Yani haitoshi kukufanya ufanikiwe, au sio? Ukisema hivyo, kuna wasanii wengi tunasikizaga ngoma zao. Vipi mbona ngoma zisogee? Hapo wasanii mifano haya hapa Tanzania tunawajua wapo. Wana vipaji vikubwa sana.
Lakini unakuta sio watu ambao wanazungumzwa sana wala pengine kuonekana wanafanya vizuri. Kwa sababu gani? Wamekosa hicho kitu ambacho ni kugenerate matukio ambayo yatafanya watu sasa wawe wanakuzungumza. Leo sawa ni mwanamuziki, utazungumzwa kwenye hili, kwenye lile, ndo maisha yanavyokwenda. Kwa hiyo sio ajabu kwa of course kwa kile mlichokifanya kusema kutoka na hiyo title, kwa sababu kama tulivyosema ni vitu ambavyo amevizungumza mwenyewe na kakiri kafanya.
Yeah.
So shida iko wapi hapo? Unapata vizuri. Anachokisema kwamba akiingia sijui YouTube akisearch jina lake akute mambo masafi tu apate no.
Hataki kupata vibaya. Hakuna kitu kama hicho.
Yani haiwi hivyo, haiwork hivyo, yani haiwezekani.
Haiwezekani.
Ukisema hivyo basi sawa, utapata watu 300 ambao hao sasa wao wamekaa tu wanasubiri mazuri tu.
Mazuri.
Oh, leo ngoma mpya, wow, noma, kaimba, melody kali hizi, unajua hivyo ni vitu vipo, lakini vinahitaji nyama nyama ambazo itabeba hiyo talent yako na vile ambavyo unavyofanya kwenye music. Tutaendelea kumkumbusha Tanasha, mashabiki ama watu ambao walimfanya aamini kwamba yeye ni maarufu, walimfollow kwa sababu ya mambo hayo, sio muziki.
Sio muziki.
Sasa ana kazi ya kuwabadilisha hawa mashabiki, yes, kwenda kwenye muziki wake, kwenda kwenye biashara.
Kuconvert hawa wapende mziki wake ndio kazi alionayo.
Hiyo ndo kazi ambayo nitakuwa ielewe.
Yeah.
Sasa kama atashindwa kuelewa, atachanganya hapo, itazidi kumuumiza, na mwisho wa siku atapata stress kuona kwamba industry ni fake na haiko fair, naimba nawekeza sana lakini people don't care, au sio?
Yeah.
Kuna wasanii wengi sana, nafikiri angejifunza kwa waliofanikiwa zaidi, ingeweza kumsaidia.
Ni jambo zuri sana hilo akilitambua na itampa stress. Na kingine ni kwamba I think hawa waliofanikiwa huwa wanaenda navyo hivi pamoja. Muziki na hizi drama zinaenda pamoja.
Story. Yeah.
Pamoja.
Ndio maana wanakuwa wakubwa. Yaani huwezi deny, huwezi zikataa hizi. Nikawa najiuliza hivi kama angekuwa kama Zari alivyokuwa anashambuliwa anaandikwa na hivi, angeweza kumudu kashikashi za mtandaoni
Imagine.
Au Wema, Zari mbali.
alivyokuwa anachambwa, ama Wema alivyokuwa anachambwa na kukosolewa?
Yeah.
Tanasha mbona ana watu wanamstahi sana?
Sana.
Eh?
Sana.
Kabisa, kabisa. Na nashangaa, unajua labda kama unavyosema umekuwa katika sehemu ambayo hukutegemea utakuwepo. Unaelewa? Alafu unataka kuleta misimamo na mitazamo. Industry haitaki misimamo, haitaki mitazamo hiyo ambayo unaifikiria.
Yeah.
Umekaa tu kwamba okay, I just want to be clean. I don't want people talk about me kwa ubaya na nini. Haiwezi kuwa hivyo, haiweki hivyo ni kabisa. Unajua achilia tu Tanzania, unakuta hata industry kubwa kama Marekani na nini. Leo Kanye West yupo kwenye midomo ya watu sio kwa sababu ya muziki tena. Sio kwa sababu labda sijui ana brand na manguo sijui na nini viatu. Dramas tu zingine ambazo anazifanya. Of course nyingine ni mbaya tu support. Lakini kwa nini sasa hivi kila ukiingia kwenye ma YouTube wapi kwenye mablogs huwezi ukakosa story ya Kanye West.
Kanye West.
Anaofanya jambo lake, kwa nini lisiende sasa hivi? Sasa hivi atasema okay, now I'm launching my new sijui whatever whatever. Nakuja labda na design mpya ya kiatu. Attention tayari anayo. Unaelewa? Mfano mzuri hapa Tanzania, wale mashabiki wamekuwa wanalalamika sometimes kwamba mbona makiki yamekuwa mengi. Wasanii walishalielewa hilo muda mrefu sana. Unaona unakuta kuna wengine kabla hata hawajatoa kazi wanatengeneza kwanza awareness.
Jambo.
Yes, kwamba watu wajue kwamba huyu jamaa kuna kitu anakuja nacho. Ingawa ndio hivyo, mashabiki sasa hivi wameshaona, waga wanaelewa kabisa. Wakiona mikiki mikiki matukio mengi wanajua okay, kuna project inakuja.
Anajua kuna kitu.
Lakini huwa wa success, wanafanikiwa.
Yeah.
Wanafanya hayo matukio na kweli wakiachia kazi mambo yao yanakwenda. Huwezi ukapeleka kitu kawaida kawaida tu sokoni utegemee eti kwamba oh, watu watapokea kwa sababu mimi ni fulani, mimi ni Tanasha. No, no, no. Ndio maana makampuni makubwa haya sijui unakuta sijui ya simu, vinywaji na nini, mbali na ukubwa wao wote bado wanafanya matangazo mpaka leo.
Yeah.
Nafikiri kwamba wangesema turidhike sisi, oh, sisi ni brand kubwa, labda kinywaji tupo duniani kote, tunafahamika, tumekuwepo kwa miaka mingi, hatuna haja ya kujitangaza. Isingekuwa inafanikiwa, au sio? Lakini kujitangaza kwa msanii ndo hizo drama ambazo tunazungumzia, generate stories, uzungumziwe.
Yeah. Uongelewe.
Hiyo ni kama matangazo kwako wewe, unaitangaza kazi yako, talent na vitu vingine. Kwa hiyo nadhani ni elimu ambayo sio tu kwa Tanasha, iende pia kwa wengine ambao wenye mitazamo hiyo.
Kwa watu wengine wenye mitazamo hiyo. Na kingine nadhani ataendelea kuiona industry ya East Africa fake kama atakuwa na mtazamo huu siku zote, kwa sababu na uhakika kabisa atakuja kuwa very very disappointed atakapotoa album nzuri sana, kwa sababu naamini ni msanii mzuri, halafu namba ziwe chini.
Yeah. Kabisa.
Atasema kwamba watu hawajali kuhusiana na art yangu, mimi mbona nimeimba, nimeshirikisha wasanii wakali na ni nini. Ni kwa sababu watu hawafocus tu kuhusiana na mziki mzuri unaofanya.
Yeah.
Sasa haya anayo tayari, lakini hayataki yazungumzwe.
You see.
Na mengine sio mabaya, kwani kuna kibaya gani? Si umefanya Mwenyewe, lakini na sio mbaya, kapendeza Tanasha.
Sana, amependeza sana.
Ha?
Yes.
Kapendeza, yani hakuna mtu ambaye amemkosoa.
Amekuwa na mvuto mzuri zaidi.
Amekuwa na mvuto, si ndio? Na amesema amefanya hivyo ili awe comfortable, si ndio?
Yeah.
Sasa kama haya matukio ambayo angeweza kumkuza na brand yake anayapiga teke, alafu anaanza kuwachukia watu kama kina Dini na watu wa aina. Mimi by the way nimtumia email hajanijibu. Yeah.
Kuna kipindi mimi nimtafuta sana kupitia nani yule jamaa wa Kenya. Ni mtangazaji mshikaji wangu sana anyway. Sorry kama nimekusahau jina my brother. Jamali.
Jamali Gaddafi.
Yes. Jamali Gaddafi. Gaddafi unajua alikuwa manager wake hapo close sana.
Yeah.
Afu pia nafikiri kutokuwa sasa hivi Jamal na Tanasha kuto kufanya kazi sasa hivi labda ndio imechangia pia Tanasha kuna nili. Unajua Jamal ni mtu ambaye anawajua sana Watanzania wanataka nini.
Ni kweli, ni kweli.
Yes.
Sana sana sana.
Kabisa, you're very right.
Perfect manager.
Kuna siku niliwahi kufanya naye interview Jamal, alikuwa anaelezea namna gani sijui nani Tanasha ananyonywa sijui na nini. Ile interview Tanasha aliniomba ifutwe.
Ah.
Lakini Jamal ananiambia Dini hii usitoe, iache.
Oh.
You see.
Kile kipindi yani nilifanya naye kwa simu ya kawaida.
Like kwa interview ya kawaida tu. Oh, okay.
Sasa aliongea, yani inaonekana kama wana, yani kama WCB sijui anamnyonya sijui wanafanyaje sijui, na Jamal ndo alikuwa anaongea hivyo.
Ah, okay.
Sasa namna ambavyo ilichukuliwa Insta vile, Tanasha akawa sijui anaogopa. Akaniambia Dini futa futa, Jamal akaniambia Dini usifute.
Ah.
Na kweli mbona ilienda, yani ilienda mjini, Tanasha alienda mjini.
Yeah.
Kwa hiyo kama Jamal angeendelea kuwa na Tanasha, yani angemlazimisha kwa namna yoyote
Angefika mbali.
Sema sasa shida ingekuwa kwa sababu tayari kama shamba ifutu na yeye ana msimamo yake Tanasha.
ile.
Inawezekana pia.
Sasa Jamal akasema hajafanya, yani nimefanya mimi.
Unajua manager anakuja hapo sasa kwamba manager anakutuliza, anakuambia, anakuweka, anakupa somo. Anakuambia no, no, hapana, hii usiwe na wasiwasi, hii unajua hii itakuwa na faida hii na hii na hii. Lakini kama hana mtu wa aina hiyo pembeni yake, hizi ndo vitu vidogo vidogo atakuwa analazimisha vifutwe, halafu ndio mwisho wa siku hapati attention anayofikiria ataipata, halafu anakuwa disappointed, anaanza kuita industry fake kwa sababu ya kuogopa kuandikwa katika
Yeah.
Vibaya.
sio tu vibaya, kwa sababu haandikwi vibaya Tanasha, anaandikiwa maisha yake, si ndio?
Sio vibaya.
Kwa hiyo kama yeye haya ndo anaona ni mabaya, si mabaya, amuulize Zari, amuulize Wema na nini, wao ndo watakwambia mabaya.
Wema.
Yeah.
Hata Hamisa mwenyewe, Hamisa ameandikwa mastori yale, anaitwa majina ya ajabu, lakini ushawahi kuona anaanza kuambia watu wa media si nini?
Futeni.
No, no, no. Take heart, kwa sababu wewe uko kwenye industry ya showbiz, vumilia. Kwa hiyo kama ataendelea na attitude hii ya kudhani kwamba watu wanajali sana kuhusu art, itamdisappoint sana, hata kama ana nyimbo nzuri amefanya na Chris Brown, amefanya na nani.
Yeah, nakumbuka nilikuwa nasema hiyo issue ya kumtafuta Jamali kuhusu Tanasha.
Yeah.
Sababu Jamali tulifanyaga interview ikawa ushikaji umeendelea.
Yeah, ikawaje sasa?
Sasa Tanasha alichokijibu akasema yuko tayari kufanya interview, lakini msizungumze mambo ya Diamond, msizungumze anything about mahusiano, si familia na nini nini. Anyway, naweza tukaweka mipaka kwenye familia tuzungumze kwa ubaya.
Yeah.
Lakini huwezi kusema tusizungumzie kwa sababu ni familia ambayo ipo kwenye public. Yaani mliyaweka mambo wazi na nini. Sasa ndio maana nasema inawezekana hii shida itaendelea kumtafuna Tanasha, na kama hii haijawa wake up call yake kwa kuona numbers zinavyo flop, kwa sababu graph ilikuwa hivi afu inaenda inarudi hivi, yani performance ya nyimbo zake na nini inazidi kudorora siku hadi siku.
Yeah.
Kama haitamwamsha hiyo na kufikiria otherwise kwamba unakosea wapi, kuna kipi kimepungua, basi inawezekana tu ikafika huko muda aka give up. Maybe labda anataka kuja kuwa kiongozi baadaye, so analinda brand. You never know.
Pengine.
Ingia kwenye siasa.
Yeah.
Maana Jamal naye
Yeah.
Kama ni hivyo ina make sense.
sikaingia kama meneja yake kaingia kwenye siasa, labda anataka kuingia huko.
Kama ni hivyo ina make sense, kwa maana kwamba akija baadaye kuomba kura za wananchi huko asiwe na makando kando mengi ya kumchafua na nini.
Okay.
Yeah.
Ndio akasema kwamba this is the reason sifanye interview. Kwa hiyo Dini umetukosesha interview na Tanasha.
Yeah.
Hata ongea na sisi tena. Sisi tena kama sema akiona kama interview ndo hatupi kabisa.
Hapana.
Na atatuweka kwenye blacklist.
Blacklist.
Basi inabidi aangalie mwanzo mpaka mwisho, kwa sababu sisi tumejaribu tu kumuelewesha namna ambavyo watu
Yeah.
Yeah.
wanataka, si ndio? Pengine hajapata. Unajua mtu mwingine unakuta anafanya maamuzi, tusimlaumu, pengine hajawahi kupata mtu wa kumwambia hey, iko hivi, iko hivi, iko hivi. Kwa hiyo inawezekana kupitia hii akasema okay, kumbe natakiwa hivi.
Labda.
Labda, umeelewa? Kwa hiyo inawezekana isimkwaze, ikamfungua zaidi. Lakini Kama ndo ana moyo mdogo huo, by the way hatujaongea kitu kibaya.
Yeah. Hatujaongea kitu na tumemshauri, tumemwonyesha, hatujataka kumfichia white.
Tumemshauri.
Yeah.
Tumemwambia namna game inataka.
Tumempa wazi ili asihisi kwamba industry iko fake, na mtu anayekupenda anakuambia ukweli.
Anakuambia ukweli. Na labda tu nimwambie kitu kimoja Tanasha.
Yeah.
Hata wasanii pia hapa Tanzania, yani namna ambavyo wanapenda hivi vitu. Anaweza hata kukwambia, Dini, nataka nitengeneze story fulani, nataka kutoa kazi zangu.
Imagine.
Usijui unaelewa?
Yeah.
Kwa hiyo ni vitu vya kawaida. Unakuta tu story msanii, kuna nini, kuna nini, ajifanya kuikataa. Kumbe alikutumia mwenyewe. Alafu mbaya zaidi hadi wewe mwenyewe anakukana sasa. Unaelewa? Kwa hiyo anatakiwa kujua kwamba hivi vitu vipo na wasanii pia wanatamani. Yaani kila siku kizaliwe hiki, kizaliwe hiki.
Imagine yeye anavyo afu ni vya ukweli na natural.
Anaviweka hivi vya nini? Ila aviongee tena siku baada ya siku, siku baada ya siku, anaenda mjini.
Kwa sababu otherwise mziki hauwezi.
Kama ana dream ya kuendelea kufanya muziki, it's not too late kuchange your mentality kabla haijakuwa too late, kwa sababu itafika kipindi tena yani Tanasha anakuwa sio story, unanielewa? Yani kwamba hizo bwana zilipendwa, isifike huko. Yani akichelewa akija kufika huko itakuwa ni mbaya sana, kwa sababu sasa itakuwa hata ufanye nini, unajua kuna ile ulikuwa na nafasi ukuitumia, itakuja muda sasa nafasi imepotea, utahangaika sana kuipata na hautoipata, au sio?
Ukuitumia.
Kwa hiyo it's either you take it or leave it. Ushauri tunaokupa, chukua ama uache, lakini hivyo ndivyo ambavyo game inataka.
Game inataka.
Tumekuwepo kwenye industry, tumeshuhudia na watu wanafanikiwa.
Na tunamwambia kwamba it's coming with love.
Yes.
Yeah, sio kwamba tunamkubali sana Tanasha, tunamuelewa.
Kwa upendo kabisa, tunakwambia kwa upendo. We love you. Unajua si mimi naumia sometimes.
Anaweza, ana sauti nzuri, anaweza, ni
Yeah, ni mzuri,
Yes.
mzuri, ana sura nzuri sana Tanasha.
ana exposure.
Naumia sana muda mwingine tunavyokosa story ya Tanasha. Unajua inaweza kapita hata wiki, wiki mbili hakuna story ya Tanasha. Hakuna kitu amefanya unaandika. Unaelewa? Hasa hicho ni kitu ambacho sisi hapa tupu.
Mnapitaga hata mwezi patupu.
Sisi kama watengeneza maudhui, watengeneza content, sio kitu ambacho kinatufurahisha.
Ana story. Tupe habari.
Tunataka tusikie leo Tanasha akafanya hili, kesho yuko pale na nini. We just love that. Yaani sio kwa ubaya, ni kwa
Yeah.
Eka caption za
uzuri.
Na mashabiki wengi wanapenda hiyo.
Kabisa, yes.
eka caption za kutufanya sisi
Na kitu ambacho hakijui mashabiki zake kuna muda wanalalamika. Mbona kila siku Tanasha kani hamuoni? Hamna story za Tanasha. Tutaandika nini kuhusu Tanasha?
Sasa tuandike nini? Interview zenyewe tukimuomba ndo hivyo hatupewi.
masharti
Yes. So I think unaweza kubadilika Tanasha. Maybe it's not too late.
tuelewe, hatuna nia mbaya na wewe, hatuna nia ya kukuharibia CV yako.
Yeah.
Usimchukie Dini bwana, usichukie.
Dini ni binti anayejiheshimu, anamuoga.
Yeah.
Yaani akikukosea ni kitu ambacho hakutegemea kukukosea.
Ni kweli kabisa.
Kwa hiyo simchukulie kama hivyo mbea sana nini. Of course ni mbea tunaofanya, hata sisi tunaofanya, lakini kwa heshima na lengo sio kumharibia mtu. Na Dini pia kufanya hivyo kukuharibia.
Yes. Kukuharibia au vipi, nifanye hivyo tu.
Yeah.
Yaani kumsaidia pia.
Ulikuwa unatafuta habari kwa
Natafuta
Nilikuwa natafuta
sababu watu
habari.
habari, akafanya
wanataka proof kweli kafanya surgery, kwa sababu ilikuwa
Yeah.
surgery.
kuna maneno mengi, au sio? Kwa hiyo ukataka uthibitisho.
Na ni swali ambalo kila mtu ambaye inasemekana amefanya surgery lazima aulizwe, si ndio?
Yeah. Na wengine wao,
Zari aliwahi kuulizwa na
Wanakataa.
na wengine wanasemaga no comment.
akakubali.
Yeah.
Sio kweli, lakini yeye alisema na hakuna mtu aliyemjudge sababu amependeza.
Alisema
Na pengine nikumbushie pia alichokisema Eric Omondi hivi karibuni. Akawa anasema kwamba wasanii wa Kenya mnaboa kwa sababu hamfanyi showbiz.
Yes.
Unaona? Na wengine, trust me, utamlaumu bure tu kwa sababu hana kitu cha kufanya hiyo. Lakini kama Tanasha ana hivyo na wengine wanakataa visifanywe, basi unakuwa unajiharibia mwenyewe. Mfano mtu kama Diana. Unaona Diana anavyocheza na Wakenya.
Yes.
Leo hii yuko kwenye list ya wanawake wa kike ambao wana subscribers wengi YouTube. Na Diana Marua mke wa Bahati.
Diana ni sorry.
Unaona?
Okay.
Yes. Of course ana reality show zake na content zingine zaidi ya muziki, lakini unaona yeye na mumeo wanavyochezaga na sisi.
Alafu sasa kitu kingine ambacho nimwambie.
Yeah.
Hivi unajua kwa namna ambavyo Diana ameitengeneza hii industry, yani yeye tu alivyoitengeneza game yake.
Yeah.
Sasa hivi unaweza ukachukua interview ya Diana na ya Tanasha, ukafanya nao wote interview, mkaongea vitu safi clean kabisa, wala msiongee makando kando mengine. Alafu ukazipandisha hizi interview zote ukaandika title za kawaida, labda tu Diana Marua afunguka kuhusu maisha yake na nini.
Yeah. Ipi itaangaliwa? Yeah.
Interview ya Diana itapiga views zaidi kuliko ya Tanasha.
Ni kweli.
Kwa nini?
Ni kweli.
Kwa sababu washa ni mtu wa hivyo. Kwa hata siku moja ukiandika title tu ya kawaida, watu kuna vitu ndani, kuna vitu ndani.
Wanajua kuna kitu, kuna vitu kafunguka humu.
Unaona? Kwa hiyo ni mfano mzuri sana kujifunza namna gani natakiwa kuishi na haya mazingira ya industry ya muziki.
Yeah. Otherwise quit.
Yes.
Yeah.
Yeah.
Usifanye mziki kwa sababu ni ngumu sana kuepuka.
Kabisa.
Dini, hii experience ya Tanasha kuchukia na kukulaumu na kutumia message isha kutokea kwa mtu mwingine, msanii mkubwa amemind?
Naam.
Yeah, iliwahi kutokea kwa Hamisa zamani. Ile nilienda dukani kwake ile.
Ilikuwaje? Okay, ile ulienda Mobero Styles alafu ukachukua mazingira fulani hakupenda.
Yes. Mazingira yale akupenda. Kwa hiyo pia naye pia akaenda wapi Instagram ya kipindi kile akalalamika sana, akalalamika sana, lakini akani block. Yes, akablock Dizim kama sikosei, lakini mwisho siku kama nilivyosema, Hamisa ni mtu ambaye ya anasamehe.
Akasamehe.
Kwa hiyo tukamaliza. Ilipita kama miaka miwili hivi, lakini ndio bado buyu buyu kwa nambembeleza na posti Insta, jamani naombeni msamaha.
Buyu buyu.
Kwa mwisho siku Hamisa akaniambia okay sawa, DINNY yameisha.
Yeah, okay.
Kwa akaniani block, stories zikaenda.
Ile ya Hamisa naielewa kwa sababu gani? Unajua Hamisa ni brand kubwa. Unaona? Halafu bahati mbaya ni kwamba ile ofisi yake ya zamani haikuwa inaendana na hadhi yake. Sasa kuna watu wanakula pale, sijui nini, unaona?
Yeah. Mifuko mifuko.
Mifuko ya yani haikuwa inajenga, inatengeneza picha nzuri kwake. Kwa hiyo ilikuwa kama inamharibia fulani. Unaona? Kwa hiyo katika kuilinda brand yake na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kwake kidogo naweza kuelewa sababu watu wakawa wanamchamba kwamba yani Hamisa na urembo wako mkubwa afu kiofisi kiko vile. Watu walimchamba.
Yeah, alimchamba sana sana.
Wewe ukawa unajisikiaje kuona watu wanamchamba?
Ndio kuogopa sasa, nikawa naogopa na sasa itakuwaje mimi jamani. Bahati nzuri mimi mabosi zangu ni wale watu ambao unaogopa nini wewe?
Hawa wale. Ukimzungumzia Salamu ambaye kila siku atasema vibaya atafanyaje?
Yani mwisho siku huu ni uoga wangu ukaisha.
Yeah.
Basi mwingine ni Max Sirioba anaitwa
Max alikumind kwa lipi tena?
Max, yule alienda kumfanyia interview. Sasa tumefanya pale interview, nilimuuliza kuhusiana kuna movie fulani hivi ya Idris ilionyeshwa Netflix.
Oh yeah. Yes. Ambayo ilikuwa movie fulani mbovu mbovu.
Yes, sasa. Ehe, so umeongea hivyo.
Yeah.
Kwa na yeye nani Max naye akaongea hivyo. Akasema movie yani alitoa kasoro, aliponda he.
Aliponda.
Sasa sisi kwenye editing pale tukachukua vile vile ambavyo ameviponda vile. Tukaposti. Kwa hiyo wakaanza kumshambulia, una roho mbaya, sijui nini nini nini.
Ah.
Max alilalamika sana, yani aliongea sana.
Alikutumia message au kupigia?
Yes. Nakumbuka alinipigia simu. Hasa mimi nikiona vile hata kupokea na kuwa naogopa.
Yeah.
Ya, kwa akasema sijui sitaweza kufanya tena interview na Dizim, sijui na nini. Bosi akasema ameongea hajaongea? Ameongea, achana na yeye, ashaongea mwenyewe. Kwa sasa kauli ya bosi sasa ndio inanifanya kidogo uoga wangu unapungua.
Yeah.
Mwingine ni mume wake Diva.
Okay.
Mume wake Diva huyu.
Anaitwa Abdul Karim, Abdul someone.
Abdul Razak
Abdul Razak sijui.
Okay. Hiyo si ya juzi tutakuwa.
Ya juzi na tunakumbuka.
Ilikuwaje hiyo?
Nilimfanyia interview kuhusiana na kujistiri, ni ustaz, lakini mke wake hivyo. Akaniambia kwamba unajua yale mawigi ni mitandio. Yaani alizungumzia kama wigi zile zinazovaliwa na wadada ni kama sio dhambi.
sio dhambi.
Sasa watu sasa Insta wanaojua dini, kwa akanifuata DINNY sijui naomba ufute, kwa alilalamika mpaka kwa bosi pia akafika.
Okay.
Kwa hizo nakutana nazo sana sana sana. Na naziogopa, lakini yani ndio inatokea tu, unashindwa hata ku nini.
Nadhani tuwape somo mastaa katika hili. Ukiongea jambo jua kwamba hii itaenda. Kwa hiyo wewe mwenyewe yale ambayo hutaki yaende yachuje kabla. Isitokee kwamba kwa sababu hicho ndicho ambacho kina catch basi sisi tutatoka na hicho.
Yeah.
Lakini isiwe kwamba nikiruka na hicho na ulichokisema wewe uchukie tena utuone wabaya, hiyo inakuwa sio nzuri. Kwa hiyo nadhani wawe makini kwamba hii sitaki kuongea ama hii sawa. Wengine wako hivi kabla hata huja edit kusema kuna kitu nilikiongea kile kitoe
Yeah.
Yeah.
mapema.
Jokate pia mheshimiwa naye yuko very smart kwenye hilo.
Yeah, anakuambia mapema
Anakuambia hata mheshimiwa mbona hiki ni cha kawaida, anasema iko hapana.
au
Kwa hiyo ni hivyo.
Yeah.
Alafu sasa mtu mwingine sasa unakuwa unajua kwenye interview kama hujui kuongea, bora hata umtume mtu aongee, hata meneja yako.
Yeah.
Mfano kama Tunda. Tunda mimi nampenda yule dada kwa sababu Tunda ashajijua mimi kuongea siwezi.
Hajui.
Kwa hiyo Tunda kumpata kwenye interview yule dada akubali.
Akubali.
Kwa sababu anakuambia hataki.
Hataki kuharibu.
Akubali.
Kwa sasa mimi nampenda Tunda kwa sababu amejua shida yake na hataki sasa kuharibu. Lakini kama unajua wewe unajua kuongea. Na sasa hivi masawa na tabia moja. Sasa hivi sijui ni mimi tu inanikuta wananiomba maswali.
Ipi? Kwamba nipe maswali kwanza.
Ya kuniomba maswali.
Yeah.
Nakutana nayo sana hiyo sasa hivi. Nikiomba tu interview, naomba maswali DINNY.
Utakachouliza nini?
Nijue. Kwa sasa kingine ambacho mimi nakiona kwa mastaa ni Mimi huwezi kuongea kitu ambacho naona kabisa hiki kitaniletea viewers nikakiacha. Yaani siwezi. Ukiniomba ndo nitatoa tu kwa vile ndo hivyo tena, source mwenyewe umekataa ya.
Shingo upande.
Kwa hiyo wawe makini sana kwenye kuongea, kwa sababu ukiongea kitu kurudi tena inakuwa shida. Kwa hiyo wanatakiwa kuwa makini sana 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 sana. Sisi ukiongea kitu kukitoa na tunajua kabisa hiki, tukiangalia tu kwamba TCRA watu kiingilia kati, sisi tunaruka nacho, si ndio?
Yeah.
Kwa hiyo kama unajiona hauko vizuri kwenye kuongea, mi bora unikatalie kiukweli, lakini mi huwezi ukaniambia kitu ambacho naona kabisa hiki mimi nitapeleka trending nikakitoa. Mimi iko kitu hapana, sikiwezi.
Otherwise kama kitu ni controversial sana, sema hiyo hiyo hapana, hiyo siongei. Ni Sky na kuheshimu sana kaka, lakini hiyo hapana.
Hiyo hapana, ya inatokea ya.
Huwa inatokea mtu unamuuliza swali anasema achana nayo hiyo.
Achana nayo ya.
Unaona? Yes. Lakini mwingine ametoka na baadaye akwambia kuna kitu niliongea, hebu akitoe bwana, hiki sija kiongea vizuri, achana nacho. Na kweli na edit vizuri unatoa, lakini umepandisha story, goma linaenda hivi, afu unaniambia niitoe.
Afu mtu anakuambia tena nitoe. Hiyo yani
Inakata sana.
Ni kitu kibaya.
inakata vibaya sana.
Nafikiri nitakiwa waelewe kwamba kwani usitegemee, yani unajua unavyozungumza kitu kinavyokuja kutokea kikawa kibaya ama kikaleta matokeo mabaya, wasiangushie mizigo kwetu sisi.
Yeah.
Au sio? Jifikirie na wewe pia ambaye uliongea.
Umeongea nini?
Au sio? Kwa sababu wengine anaongea labda hajui impact yake itakuwa ni nini.
Ya.
Baada ya kuona sama matusi sometimes wanashambuliwa na nini, ndo pale lawama zote zinarudi kwako.
Zinarudi kwetu.
Umeongea mwenyewe.
Umeongea mwenyewe.
Mfano mzuri, tulienda na Esco kipindi kile Mbeya, kafanya interview na Sugu.
Yeah.
Tuliongea vitu vingi sana. Tuliuliza vitu vingi mpaka masuala ya familia. Lakini baada pale akamwambia, mwanangu, swala la familia ilikata, mimi waga sipendi kuongea. Yes.
Okay. Akakuwa sawa sawa.
Hakutaka kuharibu interview, alijibu vizuri. Ya baadaye akamwambia kipande cha familia hebu kitoe.
Achana nacho.
Na kweli nikaheshimu hiyo kitu. Sasa itakuwa ni noma kama angekuta kimeenda, hapo ingekuja kuwa ni shida.
Hapo kama
Unaelewa?
Kwanza
kumind ni sawa.
Yes.
mnaonekana amko, sijui media mnaonekana, yes, yani mpandishe kitu alafu baada ya muda tena mfute, yani sijui mnaonekana vipi.
I'm professional.
Kabisa, hata mashabiki sana wanaona ni kitu ambacho sio sawa.
Lakini kitu kingine ambacho mimi natamani mastaa wajue ni kwenye swala zima la title. Yaani mastaa wengi wanalia na title. Yaani hawajui kama ni sisi ni kwetu, yani kwa sasa hivi jinsi ambavyo
Title imechekeshwa sana.
sasa hivi mimi nikiona mtu anamlaumu mtu ama anamsema mtu kutokana na title, namuona yani yule labda amekuja jana kwenye mitandao. Ni kitu cha kawaida sana, ama kwenye teaser.
Yeah.
Yaani unakuta mtu anakulaumu teaser yako sijui na nini amesema hivi. Yaani nikiona mtu sasa hivi analaumu hivyo naona ni amekuja jana Insta, yeah.
Ni mgeni.
Lakini ni vitu vya kawaida sana. Mimi hata niandike nini, nalenga tu vitu ambavyo wewe uliviongea. Kwa hata kama nikavifanyaje hivyo wanakuwa wana panic sana. Kwa hiyo mimi I wish wajue ni yaani ni kawaida sana katika tu kuna ni biashara zetu.
Kama nilivyosema ni kwamba hatufanyi interview zisiangaliwe.
Zisiangaliwe.
Tunafanya ziangaliwe. Kwa hiyo unaipromote katika namna ambayo itamvutia mtu na kuweka heading inayovutia.
I wish
Otherwise tutakuwa tunapoteza muda. Unafanya interview, kuna muda unakaa karibu saa nzima unawaza natengeneza heading gani hii kitu iangaliwe, kwa sababu
unawaza.
Nafikiri hata kwa mastaa wenyewe unajua lazima ujifikirie hivi unajisikiaje unaona interview yako haijaangaliwa sana.
inauma. Yeah.
Ya
Unajiona
Yaani umefanya interview afu
kweli.
wewe msanii mdogo tu.
unajua kwamba watu hawajali kuhusu.
Watu wanapiga 10K ndani ya dakika 20,
Hawajali, ya.
Yes.
10K tayari. Wewe siku mbili una 1000.
Imagine.
Lazima uji question.
Inawezekana vipi?
Ujitafakari.
Kwa hiyo
Yeah.
Nitafakari.
nisipokuwekea heading nzuri, maana yake utaonekana mdogo. Kwa nini interview za fulani tu huwa zinaangaliwa zaidi?
Zinaenda ya, ni kweli.
Kumbe nilikosea kutengeneza heading, ama nimeweka heading ambayo ni ya very innocent, yani kwamba azungumzia kuhusu familia na maisha yake. Haya ndio aliyosema. Wakati umle ndani kafunguka mzee, kuna mtu kandhurumu bilioni 2. Sio ni nini, unaona?
Yeah.
Wacha kuandika hivyo jamani, haiwezekani.
You see, I see.
Kwa hiyo yes, kwa hiyo ya ndio hivyo kwamba wakiongea kitu kama unajijua wewe huwezi kuongea, ni mropokaji. Bora unikatalie interview. Kwa upande wangu mimi ni bora unikatalie interview kwamba DINNY siwezi. Lakini leo hii nimekaa na wewe umeongea, alafu baadaye napandisha, unaanza kunitumia message ya kunilaumu na nini. Nimefundishwa kitu sasa hivi, amesema niwe na block my boss.
Una block kwenye kitu kinafanyika.
Akisema ukiona nakutumia sasa message nyingi nyingi nyingi, mpige tu block, kwa sababu usije ukamjibu vibaya zaidi.
Unampiga block?
Kwa hiyo
Kwa nini usisome tu na kutokujibu ama usisome?
Kama ulivyofanya kwa Tanasha.
mimi siwezi. Kwa
Tanasha hajakublock.
Tanasha mara kwanza nikahisi ameniblock.
No,
Lakini sasa hivi nikaona yuko online, nikaona okay, kumbe hajaniblock, lakini
unamuona online. Kwa haja kupiga block. Labda hapa sidhani kama umeongea kitu kibaya kwamba baada ya hapa huyu sasa namchimba block kabisa.
hawezi Tanasha. Ila Tanasha anabidi apate watu tena manager ambao anapita anabidi apate sasa hivi hata kutoka Tanzania nafikiri.
Hata washauri tu.
Nashauri
Tanasha, we are open if you need any comments, advice, tupo hapa Chris.
Yeah.
I hope hata Dini vile vile.
ini.
For sure, kabisa.
Jinsi ya kusurvive kwenye hii game.
Yeah, tunajua
Alafu najua Tanasha alikuwa ni miongoni mwa wasanii wakubwa sana wa kike kutoka Kenya. Yaani sasa hivi najua angekuwa na compete na kina Nadia Mukami. Yaani kama angeweza kwenda na ile pace vizuri.
Yeah.
Kina Nadia Mukami, nani mwingine anafanya vizuri wa kike Kenya?
Jovio umeona amekinukisha juzi na Willy Paul.
Jovio, yes. Na Willy Paul. Umeona sasa zile drama. Inawezekana sio mahusiano kweli, lakini angalia watu wanavyofuatilia, unaelewa.
Yeah. Ile drama kabisa ile. Yeah.
Kwa hiyo nadhani angeweza kuielewa vizuri. I say sasa hivi angekuwa kwenye level
angekuwa na
Sio kwamba afanye kama vile, hapana, lakini haya matukio ambayo watu wanapenda kusikia kuhusiana na yeye, asiyaogope watu wakimuuliza.
nyingine. Yes. Asiogope. Yeah.
Ajibu tu smart, na yuko smart kwenye interview, anajibu vizuri sana.
sana
Yes.
Au sio?
sana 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 sana.
Kwa hiyo asichukie sana kuona watu wanamuuliza maswali kuhusiana na Diamond, kuhusiana na familia, Mama Dangote mnawasiliana? Unajibu tu, yeah, mama mkwe wangu yule tunawasiliana. Usichukie ukiulizwa hivyo.
Yeah.
Dini, asante sana IC, umetupa vitu vingi sana.
Naam.
Nimependa kwanza umekuwa umepevuka nikilinganisha na Dini ule tuko naye Dizi pale 2006, 2007. Naona kabisa ukuaji mkubwa, na kuna wakati ndio na mastaa kina Irene Uwoya wanakusifia, kina Wolper na nini.
Ya, kina Opa, kina Wema.
Unafanya kazi nzuri sana.
Ya, nashukuru sana.
Good job.
Ingawa unaniita mbea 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 inaniuma, lakini unakuta sasa utafanyaje? Ukutana na star sasa Dini mbea, Dini acha umbea yani.
Hata nimecheka interview yako na Masanja ilikuwaje?
Alikukata jicho hilo eh?
Yani ile kiukweli.
Mke wake ndo alikuwa anakupiga jicho.
Sasa mimi sikumwangalia mke, mimi nilikuwa na nyinyi ndio mlikuwa mnamwangalia.
Sisi tulikuwa tunamwangalia, tuliona alikukata jicho.
Lakini Masanja alikuwa amekasirika, yani kiukweli Masanja alikuwa katika hali nzuri.
Ndo interview ilikuwa vile fupi vile vile.
Ya, ilikuwa vile vile fupi.
Yaani ndo ulianza tu vile basi akakukata pale pale, sio?
Yani pale pale ametoka pale tukamuunganishania, lakini yani kama uliangalia ile interview nilikuwa natetemeka yani. Kiasi kwamba hata maswali yale nilikuwa nashindwa kuuliza vizuri kwa sababu hata wale watu wa kanisani kwake waliozunguka wale wazee wa kanisa wale.
Wote wakajaa pale.
Ulienda church kabisa.
Sky, nilienda
Uli pull up.
picha nilianza nilivaa gauni ya kitenge, nilishona ile gauni. Siku hii usiku mmoja naambia fundi, nikamwambia fundi naomba unishonee gauni.
I say unastahili tuzo tu kwa uamuzi huo, eh?
Kanishonee gauni imenibana, yani hata ile kanisa
Ukashiriki na ibada.
wangenitoa. Ibada nimeingia mle ndani sasa, unajua ile kanisa watu wanajuana eh? Wanajuana.
Sio wengi kihivyo.
Sasa kila anaipita naona ananitumbulia macho hivi.
Unajua huyu mgeni huyu.
Nikaona sasa nainama chini hivi. Kila anaipita ananitumbulia chini. Nikamwambia hapa cameraman wangu, nikamwambia mtu toke nje kwanza. Tumetoka pale nje tumekaa kama masaa matatu, ibada haiishi. Sasa kuingia kutoka watoto ndo wanawezaga hivyo, watoto wadogo wadogo kuingia kutoka.
Bada ndefu.
Sasa mimi hapa watanishangaa.
Yeah.
Kwa kabidi pale tukae. Mara huyu anatokea. Sasa ametoka amekasirika, yani nilivyoanza tu hivyo na alivyoniona tu na mic.
Yeah.
Alikasirika sana Masanja, yani samani sana bro. Yani alikasirika Masanja. Hakuwa yule ambaye nimemzoea. Yani alikasirika hata vile alivyonishika mkono.
Yeah.
Kama alinifanya hivi asante sana. Alinishika kwa nguvu. Ai, alinishika kwa nguvu hivi, lakini sasa pale oga ulikuwa baada ya kutoka pale nikasema yule kaka hata vibao angenipiga, lakini ndio hivyo mchungaji.
Ulikuwa kazini unatafuta habari.
Na of course naye pia ni mwanahabari, kwa hiyo anaelewa.
Yeah, aelewe tu.
Ya, anaelewa, lakini mke wake pia ningedili na mke wake hata salamu sidhani kama ningeruhusiwa. Kwa hiyo nikaamua ngoja tu nidili na Masanja mwenyewe.
Okay. Yeah.
Mke wake sidhani kama ningeweza kupata nafasi. Lakini Masanja ana mke mzuri sana Sky.
Yeah, hata kwenye picha unaona. Live mzuri zaidi.
Live ni mzuri. Unajua kuna watu picha kama zinawakataaga eh?
Okay. Sio photogenic.
Masanja ana mke mzuri sana. Yaani yule dada ni mzuri. Mimi nilikuwa namshangaa dakika chache tu zile.
Yeah.
Lakini nikasema kumbe Masanja ana mke mzuri hivi. Ana mke mzuri sana Masanja. Sana.
Ni halali aitetee ndoa yake, maana watu wanataka amwache.
Ai. Watu wanataka wamwache.
Na yeye ndo hivyo amethibitisha kwamba it will never happen.
Na amemnunulia gari juzi juzi tu hapo. Kwa hiyo yani
Yeah. Shout out kwake.
Gari ya pili itakuwa.
Gara pili eh?
gari ya pili eh?
Siku moja alininunulia kipindi fulani hivi.
Okay.
Yeah.
Okay. Kwa Yeah.
Bana, kwa kweli waandishi wa habari mtupeni na pongezi. Mimi mnatupa na tipu basi.
Kabisa.
Tunahangaika sana kwa ajili ya kuwapa habari nzuri. Tunapitia mambo magumu, tunakejeliwa, tunadharaulika.
Mambo magumu sana. Tunaanguka, yani vitu ni vingi sana tunakutana navyo.
Unaona eh? Vitu ni vingi sana. Kwa hiyo tupeni pongezi.
Kabisa.
Au sio?
Na mimi wache kuniita mbea. Jamani, mimi sio mbea. Sitaki kuitwa mbea.
Dini, asante sana kuwa nasi kwenye 2022 so far. Kwa kweli input yako imekuwa muhimu sana kwenye show yetu ya leo. Shukran sana.
Okay, asante.
Kila laheri na tarajia kuona ukikua zaidi redioni Mjini FM na vitu kama hivyo.
Yeah, inshallah. Jitihada ni nyingi, mafanikio yanakuwa unajua, lakini hatukati tamaa.
Yeah.
Tunaamini ipo tu siku ya, kwa hiyo yeah, sasa hivi pia nitaendelea nitasikika kwenye redio pia na Dizzim Online pia nitaendelea kuwepo.
Never give up. Yeah. Okay.
Yeah.
Ukumbushe frequency 90.5, 92.5 Mjini FM.
2.5, 92.5 Mjini FM.
Tune uweze kuwasikia.
Yeah, na kuna zawadi pia waga wanatoaga, tunatoaga zawadi mbalimbali.
Ah. Okay, mna hela nyie.
Kwa
Mko vizuri.
tunajali sana wasikilizaji wetu.
Okay.
Yes, kwa kuna zawadi pia ambazo tunakuwa tunazipata. Kuna maswali marahisi sana tunayauliza. Kwa hiyo ukiwa unapata zawadi.
Mnauliza hewani sio?
Yeah, tunauliza hewani katika vipindi tofauti tofauti.
Okay.
Kwa hiyo unachotakiwa ni kusikiliza tu Mjini FM 92.5, utaweza kupata maswali na ni rahisi sana, mtu anaweza kujishindia hadi milioni 1 huko.
Ah.
Yeah, kwa hiyo tumeanza vizuri na nafikiri tunaendelea vizuri na tutaendelea vizuri.
Okay. All the best.
Yeah.
Nategemea kuona mki wa challenge ma Giant, Clouds, EFM na redio zingine za town hapa.
Yeah.
Wawakae chonjo eh?
Wakaichonja, yani tumejipanga vilivyo sana kwa sababu wote ambao wako pale wana kiu.
Yeah.
Yeah, kwa hiyo
Mna majembe Sogi, Jimmy, naona Bon Love pia na session yake pale, legend kabisa.
yes.
Naamini kuna wengi pia watakuja.
Wengi sana, wengi sana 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 watakuwepo pale.
Kila laheri. Na sema asante sana Chris. Tulikuwa na Chris hapa kwenye 2022 so far. Ni star gani mwingine tutamzungumzia katika episode ijayo na mgeni yupi tutakuwa naye hapa tukumchambua pamoja. Endelea kufuatilia. So far utakuwa ushaelewa idea ya show hii, si ndio? Hadi next time, Dini Nassoro Instagram.
Yeah, DINNY NASSORO TZ.
Dini Nassoro mwisho TZ.
Yeah, TZ.
Mfollow ya Dini akupe umbea.
Ah, umesema tena umbea.
Hadi next time, Frederick Bundala Skywalker, kwa heri.